Kueleza nini kuhusu habari ya binti yangu? Kijiji kizima hiki unachokiona, wanawake wamejaa top. Leo hii wewe unamfuatilia binti yangu. Achana na binti yangu. Mabinti wako wengi hapa mtaani wa kuwaoa wewe. Nenda kaoe, wamsaidie kazi bibi yako, kwa sababu bibi yako amezeeka sana. Kama pesa hauna, kamwelekeze bibi yako akuolee mwanamke amsaidie kazi pale nyumbani. Bibi yako yeye amezeeka sana. Na kuelekezaje? Haya maneno yatie ndani ya akili yako, afu tena uyafanyie kazi. Na mguu unauona, mguu unauona, safari kwa bibi yako, na bibi yako unaenda kumweleza naye yeye kwako.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume. Yeah.
We Fredo.
Shikamo.
Marahaba, mjambo. Samahani, nitaka niwaulize mjukuu wangu Lupe yuko wapi?
Ah. Lupe tumemwacha bado anaendelea na kazi huko Shimoni.
Huko amebaki na nani? Naona nyinyi mmerudi peke yenu, yeye mmemwacha huko.
Lupe tumemwacha na rafiki yake Isaya huko Shimoni, lakini usijali bibi, watarudi.
Haya, asante, nashukuru. Nataka kuwauliza hilo tu.
Ah, bibi.
Haya bibi, si tunaenda bibi eh? Haya sawa.
Ah, bibi yangu.
Ingewezekanika ungebadilisha hata jina, ungeitwa hata Matatizo, maana kila siku matatizo ni wewe, mengine unatafuta, mengine yanakufuata. Lupe, twende nyumbani tukapange mipango mikakati juu ya hili jambo. Umenisikia?
Oh, Lupe, oh, Lupe. Kwa tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia. Sijui utajibu nini siku ya Kiyama. Lupe, kuna watu wanayatumia madaraka vibaya kwa kuwanyanyasa wengine, wakiamini wao bora bora.
Ngatanila kamandangu.
Naam boss.
Huyu naomba mpeleke nyumbani kwake, lakini awe kwenye ulinzi mkali. Tafuta vijana wawili wamlinde mpaka asubuhi, muda ambao atakayokwenda kutumikia adhabu yake. Sio kwamba atanitoroka, ila tusitaki usumbufu, ndio maana naweka angalizo. Lakini pia we mama, maagizo yako utampa huyu ya kumpelekea mwanao. Kwa hiyo utaonana na Isaya, utampa hayo maagizo, sawa?
Sikupingi boss.
Basi chukua, ondoka nayo.
Lupe, kuna watu wanayatumia madaraka vibaya kwa kuwanyanyasa wengine, wakiamini wao bora bora. Kuna watu wanazitumia mali zao vibaya kwa kushurutisha wengine, wakijiona wao bora bora. Mapenzi nayo yanabadilisha watu. Nguvu ya mapenzi usitanie, usitanie.
Karibu Mama Katarina.
Sitaki ukaribu wako wala salamu yako. Nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Hapa mtaani kuna wanawake wengi sana. Mwambie mjukuu wako aende akaoe, akusaidie kazi hapa nyumbani. Nadhani wewe tayari wewe umeshazeeka sana. Mimi mwanangu nampambania, nahitaji atimize ndoto zake. Na tena mimi sihitaji mjukuu wala kiyuyuyu. Unikome wewe na mjukuu wako.
Jamani, mbona kila siku sababu? Ah, mtoto asikii huyu, nashindwa kumwelewa. Tabu hizi zote za nini? Mwacha hata mimi.
Inasababisha vifo, watu wanateketea.
Nataka nikwambie mwenye akili sana. Siku zote wahenga walisema kwamba ukiona ngoma inavuma basi inakaribia kupasuka. Yule mzee yule anapoelekea mwenye ukingo, mimi naona kabisa. Sasa tumia akili muda wengine, umenielewa?
Ngoja ngoja umiza matumbo.
Lakini na haraka haraka haina baraka. Wahenga wameshaongea mara nyingi.
We Rupe, kwani kuna tatizo gani?
Sasa wewe unaona bibi na tatizo gani?
Mimi nashindwa kuelewa. Mzee Kifanya ametoka huko na maneno mengi hapa, anaongea maneno ambayo siyaelewi kuhusu wewe. Sijui mmeelewana wapi, anamuunga mkono, kuna nini huko shimoni mnakokwenda huko?
Kwa hiyo bibi, yaani wewe ukisikia kitu kidogo tu basi huwezi kukemezea mate, si ndio? Lazima uniambie, lazima ukiseme. Kwa mzee Kifanyi, achana mzee Kifanyi, sawa? Wewe mtu mzima ovyo.
Rupe, we Rupe wewe. Wewe una akili gani wewe? Huyu ni bibi. Unawezaje kuzungumza naye kwa sauti kubwa kama hivyo? Kuna muda mwingine utumie akili. Bibi unaongea naye hivyo.
Sikiliza bwana. Umesikia Isaya? Bibi anapenda kila kitu anachotaka ukisikiliza basi lazima akiseme. Mimi anikera muda mwingine bwana. Alafu wewe mama Katarina huyo. Kwanza mtoto wake kashakuwa mkubwa, sawa? Ina maana kupata mwanaume ni kawaida tu. Sasa unachoshangaa hapo wapi? Alafu si mtu mzima mwenzako huyo. Kwani usiende kuongea naye bwana?
Rupe, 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 Rupe. Rupe, usiniletee matatizo. Rupe, usiniletee matatizo, sitaki.
Oho, umeona sasa? Bibi sikiliza. Sawa? Mimi nishakwambia mambo yangu mimi achana nayo. Sawa bwana? Wewe usipende kusikiza sikiza, afu mimi ndo mjukuu wako bwana. Wewe mbona unataka kumsikiza nani sasa? Taki bwana bibi.
We Rupe, Rupe, hutaki kunielewa? Isaya, unamwona rafiki yako huyu, kila ninalomwambia yeye hataki kunisikiliza.
Unajua bibi, huyu Rupe huyu atakuwa sawa tu, kwa sababu Rupe kinachomponza anatumia nguvu kubwa, akili kidogo. Lakini ujana tu. Mimi naamini bibi atakaa sawa, nitazungumza naye.
Isaya, hebu naomba uniambie, huko shimoni huko kumetokea nini?
Huko shimoni bibi alikuja yule mama yake Raimu, akawa anazungumza kwamba anatamani vijana wote tuungane tukamtetee mwenzetu ambaye ni nani? Raimu. Kwa bahati mbaya mzee Kifanyi akamkuta anazungumza na sisi. Yule binti yake yule cheupe cheupe kale kenye roho mbaya kale kama mshumaa kale ndo kakaja kakasema kwamba
Anastahili apigwe viboko 50.
sasa Rupe kwa hasira zake akanyanyuka tu na kusema,
Hapana. Haiwezekani.
ile familia yote ikaja ikamwangalia kwa jicho la ukatili, wakataka wampe adhabu.
Wewe ni nani wa kupinga maamuzi ya babangu?
Mimi ndo nikalipinga nikasema huyu hajapinga, bali alikuwa anapinga kwamba hii adhabu ni ndogo aongezewe.
Ndio mimi nikasema kwamba apigwe viboko 150 na apewe shamba ekari moja, alime siku moja kama ng'ombe. Hiyo kidogo itakaa vizuri. Lakini mimi nakuhakikishia hilo jambo tutalifanyia kazi.
Sasa mimi nilikuwa naomba mjitahidi mkamsaidie huyo mama ili mumuokoe mwenzenu.
Bibi, nakuhakikishia. Yaani nakuhakikishia jambo hili moja tutalifanyia kazi. Na niamini kwamba Mama Laimu atakuwa salama kabisa.
Isaya, kuna wakati natamani wewe ndio uwe mjukuu wangu kuliko Rupe. Ila kesho nilikuwa nahitaji tuonane mimi na wewe. Kuna maongezi ya siri ambayo nitaka hata Rupe huyu asielewe kitu chochote tutakachoweza kuongea mimi na wewe.
Basi toshida bibi, labda nikuhakikishia kwamba nitakutafuta, tutazungumuza.
Nashukuru Isaya.
Na huyu Rupe huyu mimi nitaongea naye, atakuwa sawa tu. Ni ujana tu. Ujana una mambo mengi bibi.
Nashukuru.
To shida. Nene naleja kaya.
Haya, haya,
To shida bibi.
Wewe vipi? Mbona tembea taratibu taratibu?
Wewe wana umezidi bwana. Unatembeaje hivyo ndugu yangu? Yaani wewe unatembea mihatua kama unapima miraba. Mi wewe hatua 5 mimi 12, sasa utembeaje gani
Sasa napiga hatua kama napima miraba, mimi nilikutuma wewe mfupi. Wenzio tunarefuka kwenda juu, wewe unang'ang'ania kurefuka kwenda chini.
huko? Sasa ni kusema ngana huko. Umeshatembea kule muda wote mimi nakimbia. Bado tena unakuja unaninya sasa hapa ndo nini?
Alafu nisikie. Huku tunakokwenda hakuna kupoteza muda. Nitakupa dakika hizi. Hapana, sio 5. Nitakupa dakika hizi 3. Mazungumzo yako yawe yameisha, tutakata kona turudi.
Wewe kwanza inakaaje sasa? Mimi natakiwa nipate dakika 25 ili niweze kuzungumza naye, nimwambie kwamba mama yake amesema semaje au mipangilio imekakaaje. Sasa dakika 5 zinanitoshaje mimi?
Nimekwambia nitakupa dakika 3. Kama unataka dakika 25, tukate kona turudi, hatuendi huko.
Naenda kumwambia bosi wako kwamba wewe umenikatalia njiani, tukubaliane. Kwa sababu yeye mwenyewe mkuu amesema kwamba nikaongee naye. Wewe unaanza kunipangia masharti.
Tena toa kabisa hilo swala la kusema naenda kumwambia bosi wako kwamba kijana wako amekataa. Wewe unapokuwa na mimi, mimi ndo bosi wako. Alafu mimi bosi wangu mzee Kifanyi. Mimi nikishapewa amri na mzee Kifanyi, na mimi pia na amri zangu. Ushaelewa? Tuache kubishana. Twende, nitakupa hizo dakika 5. Umeelewa?
Uko kunyanya sana huko sasa.
Hebu tuache kubishana.
Uko kunyanya sana sasa huko. Umepewa ulinzi tu unalinda hivyo. Ungepewa funguo ya benki wewe.
Ungekoma.
Inasababisha vifo, watu wanateketea.
Tushafika hapa. Hili ndio eneo la tukio. Huyu ndugu yako Laimu yupo hapa. Kwa hiyo nakupa dakika 2 tu.
Bwana ndo tunakompanaga na mimi hapo hapo sasa. Tulipotoka kule ukasema dakika 5. Umefika nchani ukabadilisha 3, sasa 2. Imekaaje?
Nishakwambia unapokuwa na mimi, mimi ndo bosi wako. Hivyo fata maelekezo nayokupa mimi.
Yaani dakika 2 hazitoshi. Mimi na maagizo mengi natamani kuongea naye huyu.
Kwa hiyo unaongea naye dakika 2 au tuondoke?
Acha tu niongee naye.
Ah, nenda. Wachie huyu apite.
Naomba unisamehe ndugu yangu.
Haina haja. Mimi nafahamu kila kitu kuwa wewe ndio umeshindikiza mamangu mimi kupata adhabu kubwa kwa mzee Kifani.
Perfume Sababisha vifo, watu wanateketea. Pafyum, Pafyum, oh Pafyum.